Nimerudi, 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 nimerudi.
Damona, kuna nini? Mbona umenipigia simu wangu wangu hivyo?
Lecho mdogo wangu, wewe acha tu. Nina magumu. Si Kibakuli.
Kafanya nini tena?
Yaani huwezi amini, Kibakuli ameamua kuondoka, sijui kaelekea wapi. Ananiambia eti ameamua kwenda kupumzisha akili yake. Na sijui nitampata wapi. Hajaniaga naelekea wapi na atarudi lini. Yaani hapa nilipo wewe acha tu. Kichwa kinaniuma.
Kwani ulimfanya nini?
Tatizo basi, tatizo lenyewe tumekwaruzana tu kidogo, mwenzangu ndo kapaniki ameamua kuondoka.
Damona, sio vikelele dadangu. Sema umempiga tena. Maana ndo kawaida yako. Yule ni mwanaume, mme wako. Lakini kila siku ndo ngoma yako, unampiga muda wowote unapojisikia. Haijalishi mpo nyumbani, barabarani. Yaani wewe hujali, unampiga. Hata kama ningekuwa mimi binafsi ningeondoka.
Hivi wewe Lecho, Kibakuli unamjua wewe? Au tabia zake unazifahamu? Ni hivi, Kibakuli anakela na anakela kweli. Hivi wewe kwa mfano, anaenda anachukua kodi, hanipi taarifa, na akishachukua ile kodi anapeleka kwa wanawake zake. Nifanyeje kama sio kumkong'ota? Unaweza wewe?
Lakini dada, kuna njia nyingi za kuongea naye. Ungemwelewesha tu vizuri. Mtu akikosea, hasa mme wako, mweleweshe tu kwamba upendi. Ina maana kumpiga sasa, si ndio lilikuwa fundisho? Matokeo yake yako wapi? Kajiendea na haujui alikoenda, utampata wapi?
Hapo kweli pazito. Ila Lecho mdogo wangu, inatakiwa ifikie muda tubadilike. Hata wewe hapo. Haya manywele yako haya na haya matatu mwili mzima, mara sijui vimini vyako, masuruali yako, wewe ni mke wa mchungaji. Yaani ninavyokuambia hivi, natakiwa ukae kimama mchungaji mchungaji. Yasije akakuta kama aliyonikuta mimi.
Ina maana Damon umeniita kuja kunisema, si ndio? Yaani umeniita na matatizo yako, bado hayo hayo matatizo yako ulioniitia unakuja kunisema mimi. Sijapenda na ninaondoka. Sasa wewe kaa hapo, subiria huyo mume wako nimpige kila siku, arudi umpige. Na ukizungumzia upande wangu mimi eti tattoo na nywele, mume wangu mimi kanipenda hivi hivi na kanioa nikiwa hivi hivi, kalizika na mimi na hizi zingo zangu fupi na suruali zangu.
Kwa hiyo imekuwa nimekusema. Sina kushauri, wewe ni ndugu yangu na sote tuna matatizo yetu ni yale yale. Badilika, tubadilike mdogo wangu. Yatakukuta kama aliyonikuta mimi. Kondo naondoka. Hi. Subiri basi nipike hata ubwabwa ule.
Afi, mbona unatembea hivyo kama vile konda amenyimwa nauli?
Yaani hata sielewi. Mimi nilikuwa napita pita, ghafla nikajisikia mzito. Na unaponiona hapa nimechoka mpaka sielewi.
Sawa, ngoja nikusaidie kitu. Hivi unaweza ukaniambia huna nguvu hata za kukulinda?
Una maana gani kuongea hivyo Tindo?
Ngoja nifanye kitu. Unakiona kitu kichafu ulichokuwa umekibeba?
Tindo, hii inawezekanaje? Mbona kama naona mapicha picha?
Nisikilizeni, naitwa chini ya pua, ukipenda nje lambalamba. Karibuni sana mjini, lakini nimepata kifo. Nimewapa nafasi ya kubadilika, lakini hamkufanya hivyo. Safari hii nitawaua. Msalimiani Sabuku.
Wewe Mbigili, inawezekanaje katoto kadogo chini ya pua?
Tindo,
Eh?
inawezekana kweli ni chini ya pua, kwa sababu hata alivyonipanda begani sijaelewa amenipanda vipi. Nimekuja kujistukia nimekuwa mzito, yaani mzito ghafla kabisa.
Basi kutakuwa kuna kitu hakipo sawa. Mimi kama mzee wa T3 au tindikali, inabidi tuwahi kwa wakuu tukafanye jambo.
Hello mama.
Hamna, tumeshafika. Hapa ni wapi? Mtakuja maduka 9. Hapa tulipo tupo tu sehemu tumekaa, afu tumeibiwa.
Mmeibiwa?
Mabegi yote tumeibiwa.
Basi msubiri hapo hapo, kuna bodaboda anamtuma sasa hivi aje wachukue.
Unaona simu? Unaona simu?
Kuna mabinti pale, nitakuja wako hao wawili wanatakiwa wafuate.
Wawili. Okay, sawa, namba yao.
0 6
Mm. Mm.
9
Mm.
7 1 5.
Mm. Mm. Sawa.
Naomba uwawaishe.
Sawa.
Hi? Kumbe ni hawa ngedele poli. Hebu ongeeni kichowaleta babu. Nini tena mnaanza kupatana patana huku mtaani?
Kaka Samiri, nianze kwanza na kusema shikamoo.
Haina haja ya kunisalimia babu. Sio yote lika moja babu, afu tikeli kadi. Salimia salimia nini?
Kaka, hiyo kauli yako ndio imetufanya sisi tumetoka nyumbani tumekuja hapa. Tukua tumekuja kutafuta wewe. Yaani mdogo wako Kidunga kabisa na kusalimia unasema haina haja. Haina haja kabisa. Na unajua fika wewe ndio kaka yangu. Sina kaka mwingine mimi. Eh? Wendi siwezi nikamweka kwenye mahesabu yangu. Wendi anaolewa. Yaani Wendi ni wa kike yule. Hebu nitazame mdogo wako. Nitazame basi. Kwa hiyo kaka, unataka uniambie umesahau zile haso zote tulizopitia? Unataka uniambie hakuna kitu chochote unachokumbuka? Eh? Sawa. Mimi Kidunga, mimi mara ya kwanza nilichukuliwa mzukule, nadhani unaelewa. Baada ya hapo nilirudi kisha ukanikataa. Tena siku ya kwanza bahati nzuri zaidi nilikutana na wewe ukanikimbia. Tena na unataka tena ushauri wa watu ndio kweli karibu na mimi. Sasa mimi naishi maisha gani haya? Basi sawa. Sawa. Mimi haina haja. Basi kumbuka hata kitendo chako. Huyu ni mpenzi wako. Tena ni mpenzi wako wa karibu mno. Lisha. Mliweka malengo, mkaweka vitu vingi, mkaplani kwenye maisha yenu. Umetoka kijijini, umekuja huku mjini, basi umebadilika. Sasa hii hali sio nzuri. Unafikiri kwa sasa Lisha anayopitia ungeweza? Basi nisikilize basi hata kidogo, au zungumza chochote kile mimi nikusikie kakaangu. Natamani kusikia sauti yako ukiongea na mimi.
Samia, nini shida?
Niachie. Wewe vipi babu? Alafu mbona mnaingilia ingilia kwenye tikeli ambazo haziwahusu? Masuala ya kutoa michozi wewe utafikiri kuna msiba babu. Eh? Alafu au mazoea.
Kidunga shemeji yangu,
Naam.
mimi nafikiri una sababu ya kuendelea kuhuzunika, japokuwa una haki ya kuhuzunika pia, kwa sababu Samiri ni kaka yako. Ila kila jambo lina mwanzo, lina katikati, lakini pia lina mwisho. Ni kweli hali anayo kwa sasa inasikitisha sana, kwa sababu amekuwa ni mwizi kibaka wa kutisha ndani ya mji. Hali ya kuwa hiyo tabia hakuwa nayo wakati alikuwa bado yupo kijijini. Ila sio bure na wala sio yeye. Cha msingi ni kutafuta namna ya kumsaidia ili aweze kutoka katika ile hali, kwa sababu ile sio akili yake. Aliingia katika hiyo hali ya wizi baada ya kurushwa na Sabugo na kujikuta amedondokea mjini. Hapo hapo ndipo alipopotezea kumbukumbu zake. Kwa hiyo pale sio yeye, na ndio maana hata mlivyokutana naye ameweza kuwakataa. Kwa hiyo amepoteza kumbukumbu. Sasa ni kutafuta namna ya kumsaidia ili akili yake iweze kurudi. Sawa?
Ni sawa unachokisema shemeji, lakini mimi kwa sasa na maumivu, yaani naumia. Najitahidi niseme nipotezee maumivu, lakini nashindwa. Kinachonipa maswali ni kazi anayoifanya kaka yangu. Kakaangu ni mwizi, tena mwizi haswa. Siku tunamkuta pale, yaani hata sielewi nikwambie nini. Na tena kakaangu Samiri hatukumbuki, yaani hana akili ile ambayo alikuwa nayo kijijini. Yaani nafikiria vingi sana, kivipi nimsaidie kaka yangu, lakini siwezi. Uwezo wangu wa akili ndiko ulikofikia. Kinachoniogopesha zaidi ni kazi anayoifanya inaweza ikapelekea kifo kwa kaka yangu. Kifo inanipa shida sana hii.
Wacha nikwambie, Samiri atakaa sawa, atarudi kuwa kama zamani. Lakini pia hawezi kumuua kwa sababu ana ulinzi mkali sana pale alipo. Na ndio maana hata mlivyomkuta ameganda, kulikuwa kuna sababu iliyomgandisha pale, ambapo kama angekimbia mbele kulikuwa na hatari sana, yaani na maana angeuliwa. Lakini kwa bahati nzuri kuna msaada ulitokea ukaweza kumweka katika hali ile ambayo mlimkuta nayo ameganda. Hivyo ni kutafuta namna ya kumsaidia ili akili yake iweze kurudi, na naamini ni jambo la muda tu, atarudi kwenye hali yake ya kawaida, atarudi kuwa Samiri, Samiri Sukari wa zamani, ambaye ni mcha Mungu, lakini pia ni mwaminifu na ni mstaarabu pia. Sawa shemeji yangu?
Sawa, nimekuelewa shemeji.
Ndugu zangu, naona sasa mambo anazidi kuwa mabaya. Nimejaribu kuchanganya akili na kuchanganua namna ya kupambana na hiki kimvuli cha chini ya pua, lakini mambo yanakataa. Ndugu yetu Sabugo ameelekea Kongo kumtafuta Bwanga. Toka Bwanga ameenda Kongo kutibiwa, hatuna taarifa zake, na tumejaribu kuangalia kwenye dira picha zetu za kichawi, haonekani kabisa. Lakini kipindi bado Sabugo hajarudi, inatakiwa tuangalie namna ya kupambana na hiki kivuli cha chini ya pua.
Mkuu, unajua mwanzo furaha yangu ilikuwa ni kuja mjini, lakini kilichoniumiza zaidi baada ya kufika mjini nimemkuta chini ya pua. Nilitamani nimrie bati, lakini sina njaa. Kama unavyojua, baada ya Mwanji kutoka kijijini kuja mjini na chini ya pua akaja mjini, nimeingiwa na kawasiwasi kidogo, itakuwa Mwanji anatumika na chini ya pua, na ndio maana huku mjini kinatusumbua na kijijini kilitusumbua. Lakini sio mbaya, mi ndo Tindo, mzee wa tindikali, yaani T3 3 5 9 ndo namba ambazo naweza kucheza. Nitahakikisha napeleleza mpaka nijue kama kuna kamchezo kanachezeka.
Kijana, wewe una kitu. Ukikuwa kama sisi utakuwa mtu hatari sana.
Vava milionea, kama nilivyowaambia, ili tukiletea mzaa chini ya pua atatushusha nya. Hivyo tuweni makini sana. Mi panya mstaarabu, sinaga maneno mengi.
Kwa jina la Yesu.
Walimwengu wanaga dogo, unaweza fanya jema, walimwengu wakakona mubaya.